Leo nimeenda kuchukua vile vidude vya kupimia mimba, si unavijua? Nimepima mkojo. Matokeo yake na mimba.
We, una mimba. Sasa kwani umejiachia hivyo?
Ndio hivyo sasa nitafanyaje?
Haya, sasa hiyo mimba ya mwalimu, ya yule muuza chipsi au yule mtu wako asoleka?
Mwalimu.
Mwalimu. Una uhakika mwalimu?
Ndio. Mimi yule muuza chipsi sijawahi kukaa naye. Ndio.
Sasa ushauri wangu hapa, tumfuate mwalimu, twende tukamuelekeze kuhusu hali yako, na ikiwezekana hii mimba tuitoe kabla hapa nyumbani hajajua.
Kilanga nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya.
Nyimbo na mniamkie.
Shikamoo. Shikamoo.
Shikamoo. Ina maana nyinyi mmeamua kunikimbia kisa ukali wangu, si ndio? Mmeamua kwenda kukaa na yule anku wenu anasapoti ujinga na upumbavu mnaofanya. Nyinyi manko zangu, muone kama mnanizalilisha mimi? Amuone kama mnanivunjia heshima? Eh? Ina maana mnachokifanya hiki inaonyesha dhahiri kabisa ni mnapenda mnachokifanya. Ni mnapenda wenyewe kulimanua kila muda, si ndio? Sasa nisikilizeni kwa makini. Ole wenu nyinyi wawili, wewe nitizame. Ole wenu. Mmoja wenu hakutwa na chochote kile, iwe maradhi aiza mimba. Mimi nitakuwa sihusiki na chochote. Sawa? Mnanielewa? Mnanisikia? Wajinga wakubwa nyinyi.
Mimi mwenzako naogopa. Hivi maneno ya mjomba alivyoongea, anajua kabisa kama mimi nimebeba mimba.
We nawe sio kwamba akajua wewe una mimba. Yeye alichokiongea hapa ni kuweka msisitizo tu, tusije kukaa na mimba, maana tukiwa na mimba hatahusika kwa chochote. Yaani hapa cha kufanya tuende tukatoe hiyo mimba kabla hajajua. Cha kufanya tukatoe hiyo mimba kabla haijawa kubwa, maana ikiwa kubwa tu itasumbua kutoka.
Hata kutoa mimba yenyewe naogopa. Na nikifanikiwa kutoa hii mimba, sitofanya tena uasherati.
Yaani umeshalitafuta umelipata, saizi unaanza kujuta. Wewe twende tu ukatoe hiyo mimba.
Ndugu yangu, nimekuita hapa. Umeona mabinti wale?
Ya, nimeona.
Wale mabinti kuna mmoja wapo ana mimba, halafu ile mimba ni ya kwangu. Mimi nataka unisaidie. Maana ikitokea ikijulikana ile binti ana mimba, cha kwanza mwanafunzi wangu, cha pili mimi mwalimu wake. Sasa ikitokea na mimba mimi nitaibika. Na wasifa wangu niliokuwa nao huu, mtani nitakaa bisu langu, ndio naomba unisaidie hili swala.
Nimekuelewa. Mimi nitakusaidia.
Ndio maana nikutafuta wewe. Najua unaweza ukanisaidia.
Kuna jamaa wangu hivyo vidonge anao. Ngoja nimcheki.
Basi jaribu ndugu yangu.
Halo.
Oa.
Kama kawa.
Kama kawa, niambie.
Sasa nilikuwa naulizia vile vidonge.
Vidonge gani?
Ah, unajisaulisha. Ni vile vidonge vya kutoa mimba.
Oh, kuna mtu anahitaji nini?
Ya.
Oh, huyo mtu anayetaka kutoa mimba ana umri gani? Maana si unajua inalingana na umri. 18, 17, 21, 20 kuendelea mpaka mia.
17.
Oh, 17. Okay, wewe uko wapi nikuletee?
Ah, sasa umesikia? Njoo huku kwenye mindi mingi kama unashuka unakuja mtoni.
Kama nakuja mtoni.
Utatukuta hapa.
Oh, lakini bei si unaijua?
Ah, bei naijua.
Ya, wewe mwambie kabisa nikifika hapo nishapo mzigo tunakabidhiana na mageuka.
Sawa sawa. Limeisha. Ndio viwili anatia chini ya ulimi, vingine anatia kunako, vingine anameza, kuishi na habari. Tumsubiri.
Umeona eh? Simple, yani vile unatia hapa chini ya ulimi, vingine unameza, vingine unaweka huko chini, mambo yameisha.
Wewe kuelekeza nani?
Usitaki kujua vitu vingine, ukae utulie.
Au ulishawahi kutoa mimba kuniambia?
Wewe utulie.
Sawa.
Ah, vipi bwana?
Safi.
Huyu ndio mwenye shida ya hivyo vidonge ili awasaidie hao.
Okay. Vipi hawa ndo hao mabinti mnaosema wanatakiwa watolewe mimba?
Eh? Mshaanza kuogopa? Angu, ishu ndogo tu. Baba, mabinti wenyewe ndo hawa hawa. Ndio hawa mabinti wenyewe.
Sawa, achana nao. Oh, na katika hao wawili ni yupi ana mimba?
Huyu hapa. Ni goli la chuichui.
Okay. Mhusika wa mimba ni nani?
Mimi hapa mwalimu.
Okay. Tukutane ofisi za sheria.
Vipi? Mbona nipige yule?
Anko.
Eh? Toba, nimekwisha hapa.
Alicheleko gang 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 gang. Hiki kizazi kipya bwana, ila kuhusu movie video kila kitu njoo kwetu bwana, kuhusu swala hilo asituambie kitu, wewe mwenyewe unaona, ila kuhusu movie video kila kitu njoo kwetu bwana, kuhusu swala hilo